Hapa katika mazishi haya nimeshuhudia utulivu mwingi sana. Lugha imeongelewa kila dakika, nilisema inafaa. It's only my daughter Naomi who was almost crossing the border, na nilikuwa nimeita huyo azime hiyo mic, lakini kabla hajanifikia akasimama. Nataka kutoa hotuba hii kwa wenzangu kwa mpango wa Mwenyezi Mungu ambaye anapanga peke yake. Mama yake Moses anakaa upande tunaita United Opposition. Mimi ninakaa upande tunaita Broad Based Government. Kwa hivyo kama unataka uniache na amani mimi, ukija hapa usituambie mambo ya one term or two term, hiyo sahau. Ukija hapa peana rambi rambi na ushukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Ati hii imefanya hii, hapana, mimi nitatembea pale na remote control nitazima hii. And that's how you become in charge of your home. Na unasimama na principles zako zinajulikana. Kwa hivyo nawaomba tuzingatie hayo, na hii wacha iwe mfano mzuri wa mazishi. Archbishop, umeongea juzi and nilikusikiza, I listened to every word that you said. Na uniuliza, inafaa kweli mimi nikilia kama sasa mimi ninalia, nione jeneza la mtoto wangu inaanguka chini, watu wakipigana? Hapana, hapana. Hii wacha iwe ni mazishi ambao watu watasema tunataka mazishi kama ile ilikuwa ya mtoto ya MUTHAMA, ambao watu walifika kumwomba Mungu, kumheshimu na kuheshimu kazi yake aliyofanya ya kuumba Moses na kumchukua bila kuleta mbwembwe zingine. Kwa hivyo nataka tuzingatie hayo, wanasiasa mtakao kuja hapa. Katibu wangu wa chama yuko hapa, Omar Hassan. Ukitaka tuuze sera ya UDA, tutaenda upande wa stage, tukitoka hapa tuite mkutano hapa, na United Opposition waende upande ile ingine waite yao hapo. Hao kasisi hakuna mmoja utasikia akiuliza mwikanata ayi mnafanyana nini, itakuwa hapa. Nafikiri organizing secretary hayo umesikia, na tulianzia Nairobi. And be faithful. Senator Mutinda, niliwaambia hiyo nitaongea hapa, and that is, hapo ndivyo mimi ninajulikana kwa kusema ukweli bila kuficha kitu. Mungu awabariki na tuandamane pamoja mpaka siku ya mwisho hapa duniani. Thank you very much.